Bingwa mtetezi wa Afrika nchini chini ya miaka 18 Emmanuel Lemiso ataungana na mshindi wa medali ya fedha ya Afrika nchini chini ya miaka 20 Nicholas Kitum wakilenga kutetea taji ya mbio za kuruka viunzi na maji na za mita 3000 katika mashindano ya dunia ya riadha kwa chipukizi hao. Taji hilo lililonyakuliwa mwaka 2024 na Edmond Serem. Lemiso analenga kuendeleza ubora wake atakapojitosa ugani kwa mara nyingine tena katika jukwaa la dunia. Kiptum ambaye pia ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kaliet atakuwa akitafuta kufanya vizuri sana katika mashindano hayo akiongozwa na Wakenya wengine katika mashindano ya riadha ya chipukizi duniani under 20.
Some of my weaknesses about hiyo kwa wakati ile iliyopita ilikuwa maybe kuruka hiyo baria na mazoezi tu hiyo, lakini sasa kwa kufika hapa tumeimprove kwa sababu tumepata field, tumepata mahali kuna msitu, kuna train huko, so tumeimprove about everything tumeimprove. Bado nitakimbia tu any other if train like 3000 flat sija settle kwa steeplechase yenyewe ndaweza ingia pia niingie 3000 flat even 15 I can do. Naenda kufanya vizuri, so mimi naweza ambia tu wakuwe na imani na mimi.
Tulikuwa regionals, mwalimu wangu akaniambia jaribu, so nikajaribu. Mi nilianza training 2024 na nilianza na 8K, 8 kilometer cross country na steeplechase. Mimi ninajituma asubuhi naenda mazoezi, alafu niende shule, nikitokea shule naenda training.